TB Joshua alikuwa moja ya mwinjilisti na mhubiri maarufu zaidi barani Afrika. Hakika miujiza yake, uponyaji wake pamoja na sifa zake zilizagaa zaidi barani Afrika na sehemu mbalimbali duniani. Na leo Best TV tuko hapa kuangaza historia ya TB Joshua. Tutaangaza safari yake ya maisha, kukaa tumboni kwa mama yake miezi 15, kuwa mtoto wa ajabu kweli kweli. Lakini pia tutakwenda kuangaza safari yake ya kuwa mwinjilisti licha ya kulelewa katika familia ya Kiislamu. Na mwisho kabisa tutaangaza siri nzito juu ya kifo chake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. TB Joshua jina lake kamili anaitwa Temitope Balogun Joshua. Alizaliwa mnamo tarehe 12 Juni ya mwaka wa 1963. Sehemu alipozaliwa ni Ondo nchini Nigeria. Kuzaliwa kwa TB Joshua kulikuwa na miujiza mingi sana, kwa sababu yeye mwenyewe aliwahi kusema ya kuwa alikaa tumboni kwa mama yake miezi 15, sawa na mwaka mmoja na miezi mitatu, ndio akazaliwa. Hivyo alikuwa ni mtoto wa ajabu sana kukaa mwaka mmoja na miezi mitatu tumboni kwa mama yake. TB Joshua alizaliwa katika familia ya kimasikini sana, na familia yake ilikuwa ni familia ya Yoruba, ambapo walikuwepo Waislamu na Wakristo katika familia yao. Ripoti zinaeleza kuwa baba yake na TB Joshua ambaye alikuwa ni Mkristo safi kabisa alifariki dunia huku TB Joshua akiwa bado kijana mdogo kabisa. Hivyo jukumu la malezi ya TB Joshua likaangukia kwa mjomba wake, ambapo mjomba wake alikuwa ni Muislamu. Hivyo akaishi kwa Muislamu kwa sababu katika ukoo wao walikuwepo Wakristo na Waislamu. Lakini TB Joshua alipenda sana dini ya Ukristo, ndio maana mpaka anafariki alikuwa ni miongoni mwa wainjilisti maarufu zaidi barani Afrika. Ripoti zinaeleza kwamba TB Joshua alisoma shule ya msingi Anglikana ya St. Stephen huko Arigidi Akoko nchini Nigeria kati ya mwaka wa 1971 hadi mwaka wa 1977. Najua unajiuliza umaarufu wake aliupataje? TB Joshua ama mwinjilisti TB Joshua alianza kupata umaarufu pale ambapo alikuwa akihubiri kupitia vipindi mbalimbali vya television, akifanya miujiza yake na uponyaji. Hakika mahubiri yake na uponyaji wake watu wengi waliweza kutazama katika TV. Hivyo habari zake zikaanza kuzagaa barani Afrika kwamba TB Joshua anafanya uponyaji wa magonjwa mbalimbali makubwa duniani. Hivyo taarifa zake zikazagaa zaidi na watu wakaanza kumfuatilia barani Afrika mpaka Amerika ya Kaskazini, wakawa wakimfuatilia TB Joshua. Na katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia alianza kupata wafuasi wengi mara baada ya jina lake kupaa zaidi, lakini pia uponyaji na maombi yake kuwafikia watu wengi zaidi barani Afrika na duniani kote. Kutokana na kazi yake alianza kupata mafanikio makubwa kweli kweli, kwa maana TB Joshua alijenga majumba ya kifahari, alimiliki makampuni makubwa, alinunua magari ya bei mbaya na kuishi maisha ya kitajiri mno kutokana na kazi yake ya upasta ama uinjilisti, ambapo alikuwa akiwaponya watu na kutenda miujiza. Hakika watu wengi walikuwa wakimwamini, lakini pia kama ambavyo tunatambua kuwa kwenye riziki huwa hapakosi fitina, TB Joshua alishtakiwa serikalini kwa hila na udanganyifu katika miujiza yake, na pia baadhi ya watu walimshtaki serikalini kwa kuwa anachangia mafundisho yenye chuki dhidi ya watu wa jinsia moja. Hakika aliburuzwa mahakamani TB Joshua, lakini kesi zote alizichomoa. Kabla hatujaenda kuangaza kifo chake, jinsi ambavyo kiliweza kutokea, wacha tuangaze maisha yake binafsi pasta huyu TB Joshua. Mtazamaji, na kukumbusha tu kama bado haujabonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya Subscribe ili upate video hizo. Sasa tuendelee. Mnamo mwaka wa 1990 TB Joshua ndio alifunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu kweli kweli aitwaye Evelyn Joshua, ambapo mwanamke huyu aliishi naye mpaka pale kifo kilipomkuta. Ripoti zinaeleza kuwa TB Joshua na mke wake walibarikiwa kupata watoto watatu, wote wa kike. Hao ndio watoto wake TB Joshua ama mwinjilisti Pastor Joshua. Pastor TB Joshua ama mwinjilisti TB Joshua alifungua kanisa lake pale nchini Nigeria, ambapo kanisa lake lilipata waumini wengi kweli kweli kutokana na sifa yake ya uponyaji na miujiza, lakini pia lilipata watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika. Kanisa lake lilifahamika kwa jina Synagogue Church of All Nation, ambapo alikuwa akifanya hapo shughuli zake za uponyaji na miujiza yake. Pastor TB Joshua, hakika umaarufu wake ulizidi maradufu zaidi. Lakini kama ilivyoada, kila binadamu atafariki, kila nafsi itaonja umauti. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Pastor TB Joshua alifariki dunia mnamo tarehe 5 Juni ya mwaka wa 2021. Alifariki na hakika msiba wake ulikuwa ni msiba mzito kweli kweli. Ulikuwa ni msiba mkubwa pale nchini Nigeria na sehemu mbalimbali barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Ripoti zinaeleza kwamba TB Joshua alifariki akiwa na umri wa miaka 58. Alimwacha mkewe, lakini pia alikuwa na watoto watatu, kwa maana aliacha mke na watoto watatu. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika maisha kuna watu huwakubali watu, lakini pia kuna watu huwa hawakubali watu. Pale pale nchini Nigeria kulikuwa na watu ambao walikuwa hawamkubali kabisa Pastor TB Joshua, tena wakisema ya kwamba alikuwa hawezi kufanya uponyaji. Lakini pia wapo watu ambao walikuwa wanamwamini wakifahamu kuwa anatibu na kufanya uponyaji. Miongoni mwa skendo kubwa ambayo ilizagaa zaidi pale nchini Nigeria na barani Afrika kwa ujumla ni kwamba Pastor TB Joshua alifariki kwa ugonjwa wa kiharusi. Hii ni skendo kubwa ambayo ilizagaa zaidi pale nchini Nigeria na watu wengi wanafahamu hivyo. Mtazamaji wa Best TV, mpaka kufikia hapa hii leo Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ulikuwa ukimfahamu vyema pasta huyu ambaye alipata umaarufu mkubwa kweli kweli barani Afrika? Na je, wewe ulikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ulikuwa ukiamini ya kwamba ana miujiza na anaponya kama ambavyo hufanya Mwamposa nchini Tanzania? Na Mwamposa amepata umaarufu kutokana na miujiza yake na uponyaji wake. Ndivyo hivyo hivyo alivyokuwa pasta huyu TB Joshua pale nchini Marekani. Acha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni kweli wewe ulikuwa ukimwamini na ulikuwa ukimfahamu? Andika hapo katika sehemu ya comments.